Kulikuwa na simba wanne walikuwa wanamuinda nyati mmoja. Katika kuwindwa, yule nyati katika kujikomboa kwake alikuja akapiga gari langu kwa nyuma akalinyanyua kabisa.
Hamna bana.
Yeah. Kwa yes.
Akalipiga kwa nguvu.
Kwa hiyo alipopiga hivi wale simba wakashtuka. Baada ya simba kushtuka, ikawa sasa njia yake ya kukimbia kuescape pale asikamatwe.
Wow, that's crazy. Na nyie ndani ya gari hali yenu ikoje?
Hali yetu ilikuwa kuna mgeni alinipenda. Si unajua wadada eh?
No. Eh.
Kuna mgeni alinipenda lakini mimi nilimkataa kwa sababu niko kikazi. Lakini mwisho wa siku ule mgeni kumbe alikuwa ananipima ana test.
Okay.
Lakini baada ya kumaliza safari akaniambia kwamba mimi nimeshafanya safari nchi tofauti tofauti, South Africa, nimeshaenda sehemu tofauti tofauti na nilikuwa nikiwatest wadada.
Wow.
Wadada wengi walikuwa wanaingia mkenge kweli wananikubali. Lakini mwisho wa siku akishanikubali nawaambia kwamba haiko kikubwa sana.
So msela ulimkataa tu afu ndo anajifanya kwamba eti anafanya experiment.
Yeah.
Kwa sababu sasa experiment gani tu?
Lakini nikasema I want after 2 years niwe na gari yangu mwenyewe.
And tulifanikiwa?
Well, to be good. Very true. Love stuff. See.
Ulishawahi kutana na animal encounter na kuna story yote unaweza kutuhadisia hapo?
Yeah. Kwanza mimi porini mnyama ambaye simpendi ni buffalo.
Kwa nini?
Kwa sababu alishawahi kunisababisha matukio ambayo hadi naogopa pori.
Acha.
Yeah.
Ilikuwaje?
Nakumbuka the first time tulikuwa tunafanya walking safari. Wakati tunakaribia kabisa kumaliza tunaelekea getini, kumbe kulikuwa na nyati mmoja Daga boy. Alikuwa amejificha. Kama unavyojua kwamba nyati sifa yake moja anapenda sana kujificha ficha. Wakatokea barabarani, wakati huo wageni washakimbia kwenda kujificha kwenye vichaka, kitu ambaye haikuwa safe kwa wageni pia. Lakini at the end of the time askari tulikuwa naye, kwa hiyo akatumia mbinu yake ya kumfanya yule mnyama aondoke, and then wageni muda huo huo wakaita gari, hatukuendelea tena, tukarudi kijijini.
Acha. Hawakutaka tena. Na inakuaffect vipi wewe kama guide sasa wageni wakipitia experience kama hii, mmerudi camp, mmekaa mmetulia, do they like it? Are they scared? Wanatoa complain? Inakuwaje?
Kutoa complain hawatoi kwa sababu kabla hawajaingia porini kufanya hiyo walking safari lazima wapewe taratibu kwamba chochote kinaweza kikatokea, ili baadaye wasije wakapata complain.
Sawa sawa.
Na wengine unakuta wanafanya hiyo walking kwa sababu ya kupata experience fulani. Kwa hiyo ile ilivyotokea, wale wageni walipata experience ambayo hawataweza kusahau, watahadisia milele.
Wow. Wow. Watahadisia milele. Na kuna encounter yote ingine unaweza kutuhadisia ambayo ulikutana na wanyama wakali labda?
Nyingine ilikuwa ni huyo huyo nyati, tulikuwa tunaangalia hunting. Kulikuwa na simba wanne walikuwa wanamuinda nyati mmoja. Katika kuwindwa, yule nyati katika kujikomboa kwake alikuja akapiga gari langu kwa nyuma akalinyanyua kabisa.
Hamna bana.
Yeah.
Akalipiga kwa nguvu.
Yes. Kwa hiyo alipopiga hivi wale simba wakashtuka. Baada ya simba kushtuka, ikawa sasa njia yake ya kukimbia kuescape pale asikamatwe.
Wow, that's crazy. Na nyie ndani ya gari hali yenu ikoje?
Hali yetu ilikuwa sio nzuri kwa sababu hadi wageni waliogopa, walihisi labda gari itapinduka au la, lakini alinyanyua tu gari ikarudi chini.
Hamna. Na ana nguvu kwa sababu ile ni tani kadhaa ile gari, anawezaje akaipiga akainyanyua? Na unawadebrief vipi wageni sasa mkishatokea na a dangerous situation kama hiyo?
Unajua ukiwa na wageni, tuko pale tunaangalia ile hunting, lazima pia uwe unawaelezea wageni kwamba unajua sometimes vitu hivi vinaweza vikatokea hichi na hichi, tuko na wanyama hatari hapa, kwa hiyo hata nyie pia mnatakiwa muwe careful kwa sababu chochote kinaweza kutokea, huwezi jua yao.
Ni kweli. Ni kweli, huwezi jua. Yeah. Sasa tumeongelea mnyama ambao unamchukia na amekuhatarisha maisha yako. Je, tuongelee mnyama ambao unampenda. Ni mnyama gani unampenda zaidi?
Wow, giraffe.
You love the giraffe, the national symbol of Tanzania.
Yes. Yeah, nawapenda sana.
Kwa nini unawapenda giraffe?
Nawapenda giraffe kwa sababu mimi ni mrefu kama giraffe.
Wow, na wewe mwenyewe ni twiga.
Yeah.
Wow, that's very nice. Sasa hebu tuongelee kuhusiana na tip kubwa ambayo ulishawahi kuingiza, kwa sababu hizi kazi haufanyi bure, kuna kitu kidogo unapata. Ilikuwaje hiyo experience, na kama unaweza kutuelezea hao wageni walikuwa ni wageni gani na ilikuwaje?
Ilikuwa ni tipu kubwa, ilikuwa dola 1,200.
Wow.
Wale wageni ilikuwa ni couple wametoka Ujerumani.
Sawa sawa.
Walinipenda, walinikubali na wakanipatia.
Na mlipiga nao siku ngapi? Ulikaa nao siku ngapi?
Ilikuwa siku 3.
Siku 3.
Yeah, siku 3.
Na walikuwa ni couples.
Ilikuwa ni couple.
Na itinerary yenu mlipiga wapi na wapi?
Ilikuwa Mikumi tu.
Mikumi.
Yeah.
Kwa pale Mikumi mtu anaweza akapiga siku 3 na akaenjoy.
Yes, anaweza.
Wow, that's beautiful. Sasa umetoka nyumbani, umeenda chuoni, uko kazini.
Ghafla unapokea milioni 2 pap kama asante, bado kuna mshahara, kuna wageni wengine tena juzi na walikupa kitu kidogo. This is a lot of money ambayo inaingia kwa kijana ambao haujafundishwa financial literacy, money management. Hebu kwa kijana anayekuangalia tupe tips, inakuwaje, tufanye vitu gani tujifunze hela zikianza kuingia hela nyingi hivi? How do we survive? How do we manage it?
Cha kwanza lazima ujifunze jinsi ya kusave pesa na uwe na malengo yako binafsi, expectations zako.
Sawa sawa.
Sio kana kwamba umeona hela kwa wakati huo ukaanza kufikiria, baadaye natakiwa nipitie Karatu, niende nikatambe kidogo, au natakiwa baadaye nicheki demo fulani.
Sawa sawa.
Na hiyo haitakiwi.
Sawa sawa.
Umepata hela, isave kiasi fulani utumie, nyingine wekeza kwa ajili ya baadaye.
Wow.
Yeah.
Na umesema hapo kitu kimoja nimekipenda kwamba lazima ujue ku balance between starehe na malengo yako ya kazi. Na unaweza ukatupa labda mfano ni lengo gani ambalo wewe ulijiwekea na baadaye ukaweza ukafanikiwa katika kwenye kujifunza kusave pesa?
Yeah, mi nilijiwekea malengo, sio lengo moja.
Sawa sawa.
Malengo ambayo nilijiwekea isipite miaka 2 kabla sijawa na gari langu mwenyewe.
Wow.
Kwa sababu mi ni freelance, kwa maana kwamba nikiwa na wageni lazima nikakodi gari kwa mtu mwingine. Lakini nikasema I want after 2 years niwe na gari yangu mwenyewe.
And tulifanikiwa?
Yeah, nilifanikiwa, yes.
Wow, hongera sana.
Yeah.
Kwa you have your own car right now.
Yes, I have it.
Wow, that's big time.
Yeah. Yeah.
Sasa tumeongelea mafanikio ya kazi na namna gani ya kuweza kumanage pesa.
Okay.
Tuongelee stress. Hizi kazi zetu unatakiwa always uwe una smile, always uwe happy kwa sababu mgeni amekuja kuenjoy. How do you manage your stress na unawezaje kuweka hisia pembeni na kuweka kazi mbele?
Mimi cha kwanza huwa wageni wangu nikishawapokea lazima niwaambie kusmile ni lazima. Ukiwa una stress zako umekuja nazo ziache, utazikuta baadaye. Lakini cha kwanza you have to smile.
To smile. Yeah.
Na tabia ya kuambia kwamba if you smile you can see everything that you like. Na wageni kweli wanapendaga hiyo slogan.
Wow.
Kwa hiyo hata mimi kwamba labda nilikuwa na stress zangu, nikishaingia kazini stress naweka pembeni and then naingia kazini.
Unafanya kazi. Sasa uliongelea hapo kwamba magaidi wa kiume tunapita Karatu, tunachukua mama, sawa.
Yeah.
Lakini na nyie sasa wa kike, don't you guys fall in love? Na unawezaje ukaseparate mapenzi na kazi? Unaweza ukatupa mfano wote hapo?
Kuseparate unaweza, kwa sababu magaidi wengi tuseme labda 95% unakutaga guide wa kike ana guide wake wa kiume, wana date, yes.
Wana date, yeah.
Kwa hiyo sasa inaweza ika happen labda mmegombana, lakini sasa mkishaenda kazini, labda hata kama mpo kwenye gari moja, mtachekeana vizuri, mambo ya mapenzi mnaweka pembeni, kazi inaendelea.
Kweli?
Japokuwa wadada wengi wanashindwa kufanya hivyo.
Kwa sababu ni ngumu, nikikumbuka ulichonifanyia jana naweza hata kutamani kukata kibao mbele ya wageni. Wow, I like that.
Yeah.
Sasa tumeongelea stress za kazi. Je, stress za wageni? Ushawahi kupata experience ya kuwa na mgeni msumbufu, anakutukana au anakutongoza au anakubagua, vitu kama hivyo? Una mifano yoyote hapo?
Yeah, ishawahi kutokea. Kuna mgeni alinipenda. Si unajua wadada eh?
Oh. Eh.
Kuna mgeni alinipenda lakini mimi nilimkataa kwa sababu niko kikazi. Lakini mwisho wa siku ule mgeni kumbe alikuwa ananipima, ana test. Lakini baada ya kumaliza safari akaniambia kwamba mimi nimeshafanya safari nchi tofauti tofauti, South Africa, nimeshaenda sehemu tofauti tofauti na nilikuwa nikiwatest wadada.
Okay. Wow.
Wadada wengi walikuwa wanaingia mkenge kweli, wananikubali. Lakini mwisho wa siku akishanikubali nawaambia kwamba haikuwa nia yangu, nilikuwa nawapima. Je, mkipokeaga wageni wakiwatongoza mnawahandle vipi? Lakini baada ya mimi kumkataa yule mgeni alinipa respect kubwa sana.
So msela ulimkataa tu afu ndo anajifanya kwamba eti anafanya experiment.
Yeah.
Kwa sababu sasa experiment gani eti unauliza kwa sababu nilikuwa naongea na Glory na Chacha na wao akasema iko kitu kwamba sometimes mgeni anakupenda, anakutongoza, lakini unatakiwa umwambie hapa tuko kazini, hayo mambo mengine ni ya baadaye. Acha kwanza mimi nimalize kazi yangu.
Yeah. Yeah.
Je, na wageni wasumbufu, kuna jamaa aliniambia mgeni ashamkata kibao, mwingine aliniambia mgeni mlevi, mwingine aliniambia anavuta sigara ndani ya gari. Ushakutana na type hizo?
Yeah, hiyo type ipo.
Ehe, ilikuwaje?
Unakuta mgeni mwingine anakuja labda amepata divorce huko kwao, amekuja kutuliza akili huko. Kwa hiyo unakuta kichwa chake bado hakijatulia.
Sawa sawa.
Labda wewe unamwambia muda huu tunaenda upande huu kutafuta labda simba. Yeye anakuambia mimi sitaki kwenda kuona simba. Nataka labda ukanishushe tu sehemu nikae.
Wakati huo kuna wageni wengi kwenye gari, kwa unakuta huyu anataka hichi, huyu anataka hichi, huyu hivi hivi hivi.
Kwa hiyo hizo zinakuwa zile ni group tours, connecting tours.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu amekuja na nia yake.
Yes.
Changamoto kama hiyo ikimtokea tour guide, unafanyaje? Kwa sababu mimi ningechanganyikiwa sasa.
Kuchanganyikiwa utachanganyikiwa, lakini lazima ujue jinsi ya kuwahandle wageni, kwa sababu chuoni lazima ufundishwe jinsi ya kuwahandle wageni tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kuna wageni wapole, kuna wasumbufu, kuna ambao hawana shida kabisa, lakini you have to know how to handle them.
Unabidi udeal na hawezi wakaleta labda complain wakakuchafua sasa wewe kwenye kampuni kwa sababu
Yaani sasa wewe kinachotakiwa kufanya, lazima umridhishe kila mmoja. Huyu kasema kwamba mimi bana, sasa hivi nataka kwenda kuona simba, huyu anataka kwenda kuona viboko.
Sawa.
Unaongea nao tu kwa upole kwamba sasa hivi tunaenda upande wa kutafuta simba, sawa, mtaona simba. Tukitoka tutaenda kwenye viboko, kwa sababu ndio njia hiyo hiyo tunaelekea huko. Kwa hiyo at the end of the time wote wanaridhika na mnaendelea na safari yenu.
Wow. Sasa umefanya freelancing kwa muda mrefu. Kwa mtu ambao ni guide na anataka kuingia kwenye freelance, anatakiwa ajikite wapi mpaka na yeye aweze kupata magrupu yake na watu wake na wageni wake? Strategy hapo iko wapi? Hebu tuonyeshe njia kidogo, tupe mwanga. Unatumia technique gani ili uwe unahakikisha kwamba unapata kazi na wageni wa kutosha ili uweze kusustain?
Mimi kwa upande wangu technique ya kwanza ni kuwa kwenye social media. Mimi wageni wengi sana wananitafuta kupitia social media.
True.
Yeah. Kwa hiyo wanaweza wakajikita humo, lakini pia kwenye kujikita kwenye makampuni, unajua kuna wale wageni ambao unakuta wanaandika review kwamba sisi tutafanya safari na mtu fulani, hatuwezi kufanya safari bila wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ile kampuni ambayo uliachaga lazima wakutafute wewe, na hawatokulipa kama walivyokuwaga wanakulipa awali. Lazima wapandishe dau kwa sababu ni freelance. Wewe utakachowaambia kwamba bwana, mimi kazi yenu siwezi kufanya bila hamjaweka hela fulani hapa. Lazima wataweka kwa sababu wageni walisha recommend kwamba sisi hatuji kama fulani hayupo.
Kwa hiyo Aggie, unataka kuniambia freelance analipwa zaidi kuliko employed guide?
Yeah, sure. Inalipa vizuri sana.
Na wewe unakuwa una negotiate kwamba sasa bana, mimi nataka kiasi fulani, na kwa sababu mgeni amedai, they have to comply.
Yeah. Yeah, they have to do it.
Wow, that's very nice. Sasa tumeangalia safari yako, sasa hizi tunafika kwenye the climax. Uko Arusha kwa sababu ya Safari Field Challenge.
Yes, sir.
Tour Guiding Awards ni recognition kubwa ya kitaifa, na wa guides wengi wa kike na wa kiume wanatamani na wao wangekuonekana kwenye stage kubwa kama hiyo.
Yeah.
Unaweza ukatuelezeaje experience ya wewe mpaka kuitwa na kwenda kufanya field challenge ilikuwaje kidogo kwa ufupi?
Ah, okay. Kwa ufupi, mi nafuatilia sana channel nyingi hizi zinazohusiana na mambo ya kitalii.
Sawa sawa.
Niliona walitangaza lilo tangazo Instagram kwamba kama unahitaji kushindania tuzo ya Tour Guides Awards unaweza ukatuma jina lako. Walituma almost watu 300, wakachaguliwa 10, ambayo tulibaki 10 sisi ambao ndo tukaingia porini.
Wow. Wow. Na wasichana wanakuwa wangapi hapo?
Pale tulikuwa wasichana watatu, alafu wa kiume 7.
Nice. Okay. Na mkienda porini kule, hizi challenge zinakuwa ni nini? Ni mnaambiwa labda nani anajua kutambua ndege wengi zaidi, nani anaweza kutrack simba au inakuwaje? How do they measure kwamba Aggie ni mkali kuliko Thomas au Thomas ni mkali kuliko Jane?
Yaani tukiwa porini, kwa sababu mtakutana na miti, mtakutana na wadudu, mtakutana na ndege, wanyama. Kwa hiyo the way mnavyoendelea kufanya ile challenge ndio wanavyoendelea kujua kwamba fulani yuko vizuri kwenye kitu fulani, huyu yuko vizuri kwenye kitu fulani.
Na mwisho wa siku kuna watu wanakuja kupiga kura au kuna bodi muhimu ambayo iko ndani ya pale pale kwenye hiyo taasisi inayopiga kura?
Nahisi hizo taarifa utazitoa wenyewe.
Wao wenyewe, okay.
Yeah.
Sasa wewe umefanya kazi sehemu mbili, umefanya Northern Circuit na Southern Circuit.
Okay.
Unaweza ukatuambia tofauti kubwa hapo ni nini kati ya kusini na huku juu kaskazini?
Tofauti ni kubwa kwa sababu huku utalii kidogo tayari ushaendelea. Utalii upo juu kuliko kule kusini.
Sawa sawa.
Kusini sasa hivi kule utalii ndo unaanza.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo ni tofauti kubwa pia.
Na je, kwenye swala zima la miundombinu, kipindi cha mvua Serengeti inakuwa ngumu kidogo.
Yeah.
Kule inakuwaje kipindi cha mvua na vitu kama hivyo?
Kipindi cha mvua mabarabara unakuta zinaharibika kwa sababu ya mvua, lakini mabarabara ya kule at least wanazingatia kwenye kuziboresha. Yeah.
Na kuna guide mmoja aliniambia kwamba kuna wageni wengi sana wanaokuja Mikumi, Ruaha kule kutoka Zanzibar.
Yes.
Hiyo Hizo trip zinakuwagaje na mnawezaje mkahakikisha kwamba mgeni anafurahi, anapata kile kitu anachotaka? Kwa sababu anakuwa na muda mfupi sana. Sababu alikuwa ana complain kwamba unakuta wanakuja na ndege alafu wanarudi siku hiyo hiyo. Is that true?
Yeah, sure.
Inakuwaje trip kama hiyo, unampangiaje itinerary?
Yaani kwanza mimi ningependa au tour operators waweze kuelekeza wageni at least wawe wanafanya siku 2, siku 3. Kwa sababu hii inatokea wageni wanafanya day trip.
Sawa sawa.
Mgeni anakuja asubuhi anakuambia nataka nione Big Five wote au nataka nione Big Four wote walioko hapa Mikumi, kwa sababu kule tuna Big Four. Wewe guide sasa inabidi hiyo gari unachapa fimbo. Yaani hivi hivi hivi, mkiki mkiki, kuhakikisha kwamba ule mgeni anaona simba, chui, anaona wanyama wote.
Nikimbizana.
Kwa sababu baadaye akirudi hajaona, ataenda kukondea vibaya kwamba mliniambia nitaona hichi, nimeenda sijaona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa kidogo difficult.
Na umesema Mikumi mnao Big Four, ikimaanisha ni yupi ambao nyie hamna kule?
Yeah. Sisi hatuna rhino. Yeah.
No. That's sad.
Yeah.
Lakini pia ni kwa sababu nafikiri pia they are very much endangered.
Yeah, sure.
Na nimeona hata serikali inafanya mikakati ya kujaribu kuleta wengine na kuinbreed na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa kuna controversial topic ambayo inaongelewa sana sasa hivi. Watu wanasema, je, Serengeti iwekewe lami au iachwe vile vile natural? Kwa sababu ikiwekewa lami inaweza ikawa kama zile Kruger na National Park zingine, au ibaki hivi hivi natural lakini tuwe tu tuna service. Wewe unaongeleaje hapo?
Mi kwa upande wangu ningeona waache hivyo hivyo, kwa sababu wakisema waweke lami wataharibu nature.
Ndio.
Sio kana kwamba kule nje kwa wenzetu Ulaya, sio kana kwamba hawana wanyama. Wanyama wapo kwenye mazoo.
Sawa sawa.
Maanisha kwamba hapo wakiweka lami haitakuwa na tofauti na zoo. Kwa hiyo waache kila kitu natural, wageni waje.
Sawa sawa, I like that.
Yeah.
Sasa una mpango gani baada ya kumaliza ufreelance? Kwa sababu sasa kazi kwenye kampuni ushafanya. Sasa hizi ushakuwa freelance hadi umetambulika na Field Challenge.
Okay.
What's the next step for Aggie?
My next step is I have to open my own company and nimeshaanza hiyo process.
Wow. That's very nice.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tuna Aggie Safaris and Tours au jina linabadilika?
Tunabadilisha jina. Yeah, sasa hivi tuna AM Wildlife Explorers.
Tunabadilisha jina kidogo. AM Wildlife Explorers.
Yeah.
Oh man, all the best. I'm sure vitu vikubwa vitatoka hapo.
Yeah.
Sasa hebu tuongelee kwenye swala zima la family planning.
Okay.
Unafanya kazi, baba anatoka, mama anatoka.
Okay.
Saa ngapi tunazaa? Saa ngapi tunalelea? How do we do this? Eh? Kwa hiyo female guides ndo wasizae?
Family planning zinabaki pale pale.
Sawa sawa.
Yeah, kwamba nitakuwa na mwanangu na kazini nitakuwa naenda.
Lakini kazi zako unaenda siku 3, wiki, wiki 2, inakuwaje sasa hapo kwenye kulelea?
I can handle it kwa sababu ni kazi ninayopenda. I can handle it.
Kwa sababu nakumbuka hata Gloria aliniambia alivyoanza as a company owner alihitajika kwenda kufanya transactions siku inayofuata na yuko kwenye uzazi, lakini aliamka akambeba na mtoto wake wakaenda benki wakafanya transaction na maisha mengine yakaendelea.
Yeah, inawezekana.
Kwa hiyo inawezekana, you just have to be strong.
Inawezekana. Yes, you have to be strong.
Okay, sasa swali letu la mwisho hapa tunataka tuongelee ushauri kwa female guides. Young female guides wanao come up in the industry, wanakuangalia Aggie.
Okay.
Kama Alexa aliniambia anakufuatilia sana social media, anatamani awe kama wewe.
Wow.
Aliniambia bi, huyu nimemuona, like usi huyu hapa Instagram nimemfollow. And then I was so excited.
Jamani.
I was like, sasa hivi guides kama nyie mmekuwa ni mwanga.
Yeah.
Msichana sio lazima awe slay queen awe nini, anaweza akawa na akili akawa intellectual. Na kwenye Safari Podcast tunapenda ku highlight hiyo, tuwe na heroes wetu kama wewe.
Okay.
Hebu tupe ushauri kwa hao wasichana kama kina Alexa wanaokuangalia. What's the way forward?
Ushauri wa kuwapa kwanza wawe na focus.
Sawa sawa.
Wa focus kwamba mi bana natakiwa niwe female guide, nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye hichi. Akija porini mapenzi yaweke pembeni, kwa sababu mapenzi aweke pembeni, kwa sababu atakapoanza magaidi watadanganya kwa madola, of course.
Mapenzi, rudia tena. Sawa sawa. Kweli na dola mnashika nyie.
Akishaonyeshwa dola na huko ametoka mtaani, anachanganyikiwa, anasahau kwamba nimekuja kufanya nini.
Amekuja kufanya nini?
Kwa hiyo ajue kwamba ameenda kufanya nini alikoenda.
Wow.
Lakini pia kingine ni self confidence, kwa sababu females wengi wanaogopa, bado wana imani kwamba hii kazi ya kiume nitaweza kweli.
Hiyo waifute akilini.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwamba wanaweza chochote.
Yes.
Thank you very much. Thank you very much, Aggie. That was amazing. There you have it, guys. That has been our interview with Sister Aggie from Aggie Safaris, Future A&M Tours.
AM Wildlife Explorers.
AM Wildlife Explorers, inshallah itakuwa ni kampuni kubwa. Tumejifunza mengi kutoka kwa dada yetu. Basi make sure unamfollow Instagram at Aggie Safaris and make sure you subscribe and you keep on learning. This has been the Safari Podcast. Thank you.